Katika tasnia mbalimbali michezo ya kubaniana ipo. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nishaziface, nimekutana nazo hizo. Sio mimi tu, na kila sehemu ambayo walikuwa wakinifungia mimi na wafungia na wasanii wangu pia. Of course ilikuwa inaniumiza kwa sababu lengo langu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha nafanya kazi kwa bidii na kusaidia na vijana wenzangu ili tufike mbali. Lakini kutokana na sababu za kila mtu, kila media na sababu zake ambazo mtu aliamua kufungia na huwezi kulaumu, basi wakafungia. Na obviously mimi ni mtu ambaye mtu asikifungia nyimbo zangu siwezi kuona naenda kuongea chochote, na kazi zangu tikimya, nafanya tu kazi. Tukamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumekuwa na Wasafi TV. Tuko tuna ndoto ya Wasafi TV muda mrefu sana sana, lakini kila kitu kinaenda taratibu na hatua. Kufuatilia fuatilia huku na kule, kukutana na baadhi ya watu tofauti tofauti ambao pia kuongezea nguvu, kwa sababu hakuna jambo unaweza kulifanya mtu peke yako. Timu, ukiona kitu kinaenda, kuna watu kibao wako nyuma ambao wanafanikisha. Kukutana na watu wenye roho safi, kufanya hivyo, kuungana na kufanya, tunashukuru sana na inaenda vizuri. Na mimi siwezi kulaumu media yote ambayo pengine haipigi kazi zangu. Kuna media nyingine mengi kutajia haipigi kazi zangu, wewe huwezi kuamini, hamna mtu anayejua. Ila mimi kuna media karibuni 4 haipigi nyimbo zangu na media za wasanii wangu wote. Na sisi hatukuweka tatizo kwa sababu huwezi kulaumu, ni media za watu. Shaelewa, na hutaki kugombana nazo kwa sababu mwisho wa siku wana maamuzi yao. Sasa mimi nyumbani kwangu wewe nikiamua uingie na haki ya kukubalia kukatalia. Kwa ukigombana nao utaonekana una discipline. So mimi na kazi zangu tu kimya, nafanya kazi kwa bidii. Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, kila nyimbo tukitoa zinafanya kazi, zinahit sana, zinapendwa. Na tunawashukuru mashabiki kwa sababu pasingekuwa wao tusingekuwa hapa. Leo hii tumeanzisha chombo chetu kiuhalali, siongee kinafiki, ndio chombo kinatazamwa sana sasa hivi, vijana wote wanatazama. Kwa ni support ya kutoka kwa mashabiki na Mwenyezi Mungu atubariki, na sisi tunawashukuru sana. Yeah.
Okay, asante sana, inabidi tuweke gender balance kidogo.
Samahani kidogo niongeze hapo kwenye kubaniwa.
Okay.
Nadhani sisi tunashukuru sana wale ambao walioamua media zao zisipige nyimbo zetu, kwa sababu wametugia hasira hii ambayo leo tulionayo na tuko hapa. Tunawaendelea kuwaomba waendelee kuzuia wafanyakazi wao wasipige nyimbo zetu. Hatutaki kuona wanapiga nyimbo zetu wala kutoa habari zetu, kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kutukataa. Dini inasema anayekukataa mkatae. Tumewakataa kwa kuwa wao walitukataa. Ni hayo.
Na chengine niongezee kwenye kuanzisha mwanzo, najua obviously kulikuwa kuna wasanii wengine walikuwa wanaogopa. Mtu anajua nikija kupiga drop pengine za nikabaniwa hapa sehemu nyingine yote, unajua? Lakini ikafika time akaona kama sini yetu ni thabiti. Sisi hatujaanzisha Wasafi Media kwa sababu ya kushindana chombo chochote au kuwa chombo chochote. Kila chombo kina nafasi yake na kitaendelea kuwepo. Alianza ameanza tu. So sisi tuna mtazamo tofauti, tuna nafasi yetu tofauti, na nafasi yetu hiyo ndogo tuliokuwa nao Mwenyezi Mungu anaifanya na kuwa kubwa, na ndio maana sasa hivi ukienda kila nyumba Wasafi TV, na hapa naamini kila mtu anaangalia Wasafi TV nyumbani. Kwa hiyo wakaona kama nia yetu thabiti, hatuko katika nia ya kugombana chombo chochote, hatuko katika nia ya kuonesha sisi ni bora kuliko watu wote, ila sisi tunaonesha tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kidogo chetu hicho hicho, ila watu wanakipokea. Na sasa hivi wasanii wengi wanajitoa, wanakuja wanafanya matangazo yao, mtaona matangazo watu wengi wanaenda, wana support, wanaleta kazi zao, na sisi tunapiga. Na watu wasiogope, mtu anaweza kuwa na kazi yake alete supportiwe, na watu wanatoa zao, wataona zinatangazwa sasa hivi pia. Wasanii sasa hivi wamekuwa na toa zao, na naamini kupitia Wasafi Media, Wasafi TV, kuna watu wengi, wasanii wengi nyimbo zao zimeanza kufunguliwa kwenye media mbalimbali. Wasanii wengi wameanza kupewa nafasi kubwa kwenye media mbalimbali. Walikuwa wapewi, tuongee ukweli. Ila baada ya Wasafi Media sasa vyombo vinawakumbatia wasanii tofauti tofauti. Hiyo sisi ndio furaha yetu. Furaha yetu kila mtu apate wananiliu. Unamuona kama hii wiki namuona sana kaka yangu Dudu Baya. Sana kwenye media namuona. Lakini niamini habari yake ya kwanza ilitokea Wasafi TV. Watu katikati kwa wanasema Dudu Baya yupo, Dudu Baya yupo, sasa hivi tunamsikia na yuko fresh. Na pengine soon ataachia nyimbo yake.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.